Na salimu groupe zote za republike yetu, na salimu groupe za Sud Kivu, province yetu ya Sud Kivu, Nord Kivu. Ni Karoti Notable ni Ganga mwana weru ni mpatanishi. Nilipenda kusalimia mambre yangu ya groupe ambao wako wanalalamika, wanasema ya kwamba Karoti ameuawa, kuna watu ambao walipiga masasi Kamanyola, walikufa cheo. Kabla si ya démentir hii kitu, nilitaka niwasaidie kitu kimoya kwamba gouvernement AFC M23 Twirwaneho ni gouvernement ambayo iko organisé. Tuko watu ambao naweza kuambia katika gouvernement yote M23 AFC Twirwaneho tunaweza kuwa tuko na wagenerale baine tu. Kwa gouvernement yote kuna département zote tuko wagenerale baine tu. Na siko sûr que ko mwenye ko muvita mobote. Bako mabiro bako na coordonner vita na plan gisi bakongole batakuwa libérés mwa hii mauvaise gouvernance na banditisme détournation ambayo iko republique. Nikataka kuambia watu kwamba kama kuna kuya Kamanyola kuna kia colonel, si ationaga general Kamanyola. Akikia colonel hapa Kamanyola Katogota anakuwaga alitumwa kwa makao makuu ngazi za juu za M23 AFC Goma Bukavu. Masuala mnazungumza, mnazunguka, mnasema ya kwamba watu walipigana, walikufa vyeo. Sisi hatuko kama nyinyi wa majimaji, hapana. Majimaji mwanalamuka na wajeshi wake watano anakuwa general. Mwanakia na wajeshi 10 anakuwa general. Mwanakia na 30 anakuwa general. Wakati ya kupanga vita mnaanza kuangalia mwenyeko na wengi ndio asimamie vita. Hapana, mimi ndio nilianza nitasimamia vita. Mnaanza kupigana masasi wenyewe, sio sisi. Sisi ukipiga risasi limoja by mistake, ukipiga risasi limoja by mistake utaiona M23 AFC kwa nini iliitwa hiyo jina. Sisi risasi ni la kutafuta adui. Risasi sio la kupiga raia, risasi sio la kunyanyasa watu, risasi ni la kupiga adui. Na adui wa Kongo ni akili zetu sisi wenyewe. Na lazima M23 kuja na mfagio. Ndio maana mnaona M23 ikikamata fasi, jambo la kwanza ni salongo. Kusafisha uchafu wa mingine zenu, kusafisha uchafu wa nyumba zenu na barabara, alafu tuje tusafishe uchafu wa akili zenu. Ndio kazi ya M23, inasafisha uchafu kila fasi. Kumtosha mtu FARDC, FDLR, Mai Mai Swandiza Mzalendo, Bandi, Coupure de lutte, nana nani, hao wote ndio wanatolewa. Sasa nikasema ya kwamba ni vigumu nyinyi kuwa mnasimama mnaambia watu koloneli fulani na fulani walipigana. Hapa Kamanyola, Katogota tuko na kolonele umoja na wengine departema zingine za kusimamia vita na vile tuko. Sasa sisi kolonele umoja ni sawasawa na wajenerale watano wa FARDC. Sisi kolonele umoja na jeshi zake ni sawasawa na wajenerale wa sita wa FARDC. Msio mnaleta ma formation za uongo, mnatangaza habari za uongo, walipigana walikufa. Hakuna mtu ambaye alipiga risasi hata umoja, na hakuna mtu ambaye alikufa hata umoja. Ni uongo. Mjipange sawa sawa. Wengi wamezungumza ya kwamba M23 AFC haiendi Uvira, imewaogopa ndio maana haikuji. Hapana, sisi tunatembea kwa discipline ya viongozi, tunatembea kwa programe ya chama. Sisi alire ya M23 kutoka Goma, vifaa ambayo ilikamatwa Goma, nafikiri vifaa ambayo ilikamatwa Goma kwa mikono ya serikali ya Tshilombo ni vifaa ambayo iko zaidi ya vifaa ya serikali ya Burundi. Na mtu ambaye amesimama hapo Luvungi kuwatetea usalama ni Mrundi. Na hiyo vifaa tulikamata ni vingi kuliko jeshi la Burundi. Na hivyo vifaa tulikuwa na vyetu. Sasa tukichanga hivi vifaa na vya kwetu, au majeshi wa Burundi hapo ni change. Goma kulikuwepo majeshi wa Tanzania, majeshi wa Malawi, majeshi wa Zimbabwe, majeshi wa South Africa, majeshi wa Kenya, majeshi wa Uganda, majeshi wa kila nchi pamoja na wazungu wa mercenary. Kulikuwepo vifaa vingi mpaka na madrone, majumele za mabilometre, lakini tulitoboa tukaingia Goma, Bukavu. Sasa hapo Luvungi iko hapo ya wazalendo ni nonsense. Ni kwa sababu tunaheshimu taratibu na njama za chama ya M23 AFC Twirwaneho. Tuache ujinga na upumbavu.
Hakuna yeyote aliyepigana, hakuna yeyote aliyeumia, hakuna yeyote aliyeguswa. Sisi ni wazima na tuko na discipline, tunatembea kwa communication. Chama ikisema endeni Uvira jusqu'à Kalemi, hatuwezi kukurupuka. Hapana, hii vita mnafanya, watoto wanakuja kufa. Makanaki amepoteza plus de 60. Huyu anaitwa nani Yanke, huyu Yanke Hotel alipoteza plus de 70. Juzi alikuja hapa alipona kwa bahati ya Mungu, alipoteza plus de 30. Makanaki aliponea Mungu kwa sababu bomu ilipiga watoto tule tumaklasi tukamurukia kidogo, akaambia watu kwamba alipigwa masasi. Hakuna masasi aliyepigwa. Nasema ya kwamba ende avikule, na wale ambao mtaleta Rurambo kumekufa watu Kahororo plus de 60, ni wa vijana wetu ambao wataijenga nchi ya kesho. Rugezi juzi kulikufa plus de 60, jana kulikufa plus de 40. Hao ni vijana wetu ambao wanatakiwa kuijenga Kongo ya kesho. Lakini nitaka niwaambie kwamba siasa inavyotembea na mahali tunapokwenda, mtakuja kukubali kwamba M23 AFC Twirwaneho ilikuwa na ukweli wa kupiganisha Tshilombo Tshisekedi. Matata Ponyo amefungwa, tunasikia Joseph Kabila naye afungwe, kesho Vital Kamerhe atafungwa, Rubota alifungwa, wengine wanafungwa, lakini wanaodetourne pesa ni wengi sana pale Kinshasa. Hatujasikia wanaowaambia wafungwe wala waguswe hata kidogo. Kwenye siasa inaelekea, ninawaambia na miezi mbili ni mingi, mtakuja kukubali kwamba AFC M23 Twirwaneho ilikuwa na haki ya kuzungumza walioyasema. Merci ni Karoti, notable wa Niganga, Mfuliru, mtoto wa Groupement Ditara, Chefferie de Bafuliru, ville territoire d'Uvira. Ninawapenda na ninawaambia vijana muache kwenda muumajimaji, kwenda kufa bure, mujichange na chama ya AFC M23 Twirwaneho. Merci.